AYOUB LAKRED, sentimita 188, kipa wa kimataifa kutoka Morocco aliyekuwa anakipiga na klabu ya FAR Rabat ya huko kwao Morocco, ambao ni mabingwa wa Botola Pro msimu uliopita. Ni rasmi sasa Lakred amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi. Hii ni kufuatia kuumia kwa Aishi Salum Manula, lakini pia ni matokeo ya kufeli kwa usajili wa kipa Mbrazil Jefferson Luiz. Licha ya klabu kusajili golkipa mwingine Hussein Abel kutoka KMC, lakini bado kulionekana kuna uhitaji. Baada ya usajili wa Ayoub, sasa Simba ina magolikipa watano na hii inafanya nafasi ya golikipa kuwa na wachezaji wengi zaidi kuliko nafasi yoyote ile. Leo kazi yangu ni moja tu, nitakuonyesha Ayoub ni golikipa wa aina gani, ni mzuri au naye tia maji tia maji, takwimu zake zinasemaje kuanzia msimu uliopita na misimu mingine. Nitajibu swali, je, huyu ni mbadala sahihi wa Aishi Salum Manula? Kwa ubora na udhaifu alionao, anawezaje kufiti katika first 11 ya Mbrazili Roberto Oliveira Robertinho? Kaa kwa kutulia. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Takwimu.
Msimu wa mwaka 2022-2023 FAR Rabat walitawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu nchini Morocco maarufu kama Botola Pro. FAR Rabat walishika nafasi ya kwanza wakiwa na alama 67, Wydad Athletic Club ikiwa na alama zake 66 katika nafasi ya pili. Katika mechi 30, AYOUB LAKRED alicheza mechi 25. Rabati walishinda mechi 20, walifungwa mechi 3 na walitoa sare 7. Rabat walifunga jumla ya magoli 50 na kufungwa 19 pekee. Ayoub katika mechi 25 alizocheza msimu uliopita alitumika kwa dakika 2250 na kupata clean sheets 11. Ayoub katika mechi hizo alifanya uokozi wa michomo hatari mara 21. Katika mechi ambayo atakumbukwa zaidi ni ile dhidi ya US Touarga chini ya kocha Fernando da Cruz. Rabat ilishinda goli 3, lakini Lakred alifanya saves 6 za maana. Ila shaka siku hiyo alikuwa man of the match. Lakred katika mechi 25 alifungwa magoli 16. Msimu uliopita hakuna hata mechi moja mwamba alifungwa zaidi ya goli 2. Dhidi ya Ittihad Tanger alifungwa 2 na dhidi ya Hassan Agadir alifungwa 2 pia. Zingine zote zilizosalia alifungwa goli moja moja.
Twende tukatazame kimataifa, Lakred ni golikipa wa aina gani kitakwimu?
Msimu uliopita katika michuano ya shirikisho Afrika, Lakred akiwa na FAR Rabat alicheza jumla ya michezo 12, alifungwa goli 7, moja ni ya penalty. Lakred alitoka na clean sheets 2, lakini pia alifanya saves 6 kwa dakika 1080. Msimu uliopita kwenye shirikisho Afrika, FAR Rabat ilifika hatua ya makundi na huko iliangukia kundi C. Mwisho wa siku ikaongoza kundi na alama zake 11. Robo finali ikakutana na mabingwa USM Alger. Mchezo wa kwanza ugenini ilifungwa 2-0 na nyumbani ikashinda 3-2 na zote AYOUB LAKRED alikuwa langoni. Kuanzia makundi hadi robo finali, Lakred alicheza mechi 6 akafungwa goli 7 na zote alifungiwa ndani ya box. Lakred alifanya saves 6, 3 ndani ya box na 3 nje ya box. Hadi anasajiliwa Simba, Lakred mechi yake ya mwisho kucheza na FAR Rabat ilikuwa ni dhidi ya USM Alger nyumbani. Kimahesabu, Lakred hakucheza jumla ya mechi 8, 6 za kumalizia msimu ndani ya Botola Pro na 2 ni za Arab Champions Cup. Twende tukatazame takwimu zake kwa misimu mingine zilikuwaje. Msimu wa mwaka 2021-2022 Botola Pro akiwa na FAR Rabat alicheza mechi 26 kwa dakika 2340. Shirikisho Afrika alicheza mechi 4 kwa dakika 360. Msimu wa mwaka 2020-2021 Botola Pro akiwa na FAR Rabat alicheza mechi 29 kwa dakika 2566. Msimu wa mwaka 2019-20 Botola Pro akiwa na FAR Rabat alicheza mechi 10 kwa dakika 900. Lakred amechezea FAR Rabat kwa misimu minne baada ya kutoka RS Berkane. Amecheza jumla ya mechi 106, amecheza kwa dakika 9496. Katika dakika hizo amepata kadi za njano 14, hajawahi pata kadi nyekundu, lakini pia katika misimu yote minne alishawahi kufanyiwa sub mara moja pekee.
Ubora wa Lakred.
Kwa mara ya kwanza nilivyomuona nikajisemea moyoni, huyu ni master of chipped passes.
Pasi mdondosho.
Huyu ni master of parrying.
Anajua kuupaka mpira mafuta. Lakred bila shaka kimo chake kinamsaidia. Unaweza mfunga magoli kwa mashuti mbuluzo, lakini huwezi mfunga kirahisi mashuti ya kimo cha mbuzi na kwenda juu. Lakred ni mzuri pia kutokea mipira hasa ya nje ya box. Matukio hayo mara kadhaa huambatana na tackles. Lakred ni mzuri katika mipira ya 50 kwa 50 angani na ardhini. Mipira mingi inayopigwa langoni kwake katika mazingira ya 50 kwa 50, yeye ndiyo huwa wa kwanza kuipata kwa kuiokoa au kuidaka au kuipeleka mbali zaidi na lango lake. Ufundi huu haupo tu angani, lakini pia hata ardhini. Kiufupi tu niseme, sio ardhini, sio angani. Lakred anajua kuwin mipira ya 50 kwa 50. Mwisho kabisa, Lakred ni mzuri katika kufanya uokozi bila kujali mazingira yaliyopo. Lakred anajua kupambana na japo kutoa mpira kutoka katika eneo lake la hatari na kupeleka eneo la usalama zaidi bila kujali presha kubwa iliyopo kutoka kwa wapinzani.
Udhaifu wa Lakred.
Hakuna kizuri kinachokosa madhaifu. Moja kati ya udhaifu mkubwa wa Lakred ni kutema sana mipira, hasa mashuti mburuzo. Kutematema mipira kunamfanya kufungwa magoli mengi pindi timu pinzani inapokuwa na mchezaji mzuri kumfikia haraka baada ya shuti. Udhaifu mwingine ni kupoteza muda. Huyu jamaa ana asili halisi ya soka la nchi kama Morocco. Hupendelea sana kupoteza muda anapokuwa na mtaji wa goli au magoli. Hii humpelekea kulimwa kadi za njano za mara kwa mara. Tatu, uwezo wake wa kufanya timing na maamuzi sahihi kwa wakati sahihi ni wa wastani. Si mkubwa sana lakini pia sio mdogo sana, ni wa katikati. Mwamba mara nyingi amekuwa akifeli katika mipira ya kutokea. Anashindwa kujua ni wakati gani anatakiwa kutokea mpira na ni wakati gani anatakiwa kutulia langoni. Muda mwingine hujikuta akitamani kufanya jambo fulani lakini hujihukumu kutokana na kasi yake kuwa ndogo, na hii hujikuta akisita kufanya maamuzi na matokeo yake ni kufungwa. Nne, usahihi wa mipira mirefu kwa Lakred ni mtihani mkubwa. Aina ya mipira mirefu anayoipiga sio ile ya kumlenga mchezaji fulani bali ni ya kubutua. Mipira ya kubutua huwa haina mwenyewe, hivyo mara kadhaa hujikuta mipira mingi huangukia wapinzani. Matokeo yake ni kushindwa kusapoti umiliki wa mpira kwa timu yake.
Je, atafiti kwa kocha Robertinho?
Kwa kuzitazama sifa kuu alizonazo Lakred, basi atafiti moja kwa moja kwa Roberto. Lakini pia lazima nikiri kuwa hii itasaidiwa sana na kocha wa magolikipa Daniel Cadena. Acha nikuibie siri hii kuhusu Cadena. Huyu jamaa hajaja Simba kwa bahati mbaya. Amekuja kwa ushawishi wa Robertinho, lakini pia ameondoka Azam kwa ushawishi wa Yusufu Dabo, na hii ni kutokana na utofauti wa kifalsafa. Cadena ni kocha mwenye uwezo mkubwa wa kumfundisha golikipa kuwa vizuri zaidi kudaka mipira. Cadena anafundisha sana catching na mbinu zingine zinazohusisha udakaji. Maana yake ule udhaifu wa kutema mipira alionao Lakred utaishia kwa Cadena. Ule uwezo wa kupaka mipira mafuta kwa Cadena utaimarishwa zaidi na kuwa mkubwa. Ni imani yangu kuwa Lakred ataisaidia sana Simba katika milingoti yake mitatu. Niambie hapo chini, kati ya magolikipa watano wa Simba ni upi kwako ni chaguo la kwanza kukaa langoni? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.